Amen. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Patia jirani yako mkono, mwambie bon appetit. Mwambie karibu mezani. Haleluya. Tunatafuta kula chakula cha kiroho, lakini ningetaka niseme maneno mawili kwanza kuhusu watumishi wa Mungu. Maisha yako jifunze kuwaheshimia watumishi wa Mungu. Haleluya. Jifunze kuwaheshimia watumishi ya Mungu. Kwa sababu gani? Leo watu wanawadharau watumishi wa Mungu kwa vile tu tunaishi si wote maisha ya sawasawa. Inatuma heshima ya mtumishi wa Mungu haionekane tena, hasa kwa sababu wewe umezaliwa katika nyumba ya kikuhani au ya watumishi, unaanza kuona sasa vile watumishi wa Mungu ni wenzako. Mungu aturumie sana. Mtumishi wa Mungu haiko mwenzako. Anaweza kukuchekesha, anaweza kukuongelesha, lakini utaendelea kumheshimia. Lakini kanisa leo mtu akikuchekesha, akikuongelesha, unamgeuza ashakuwa rafiki yako. Mungu aturumie sana. Jifunze kuheshimia watumishi wa Mungu. Ndio kabisa tutaishi maisha sawa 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 na nyie. Utatambuka mtumishi na nenda emea, utatambuka mtumishi naye sijui mtatambukana mubisi. Ndio sasa umsarau. Mungu aturumie sana. Haleluya. Wewe mwenye ulizaliwa mnyumba kwanza ya kitumishi, uko mtoto wa pasteri, sio uko mtoto wa mwinjilisti, jifunze kuheshimia ile mafuta yenye kumwene. Ndio maana unashangaa, oh, pasteri azalake pastere, sio ni na nini, anamzalaka, lakini sababu ni kwamba batoto ya watumishi boy wanajua kwamba bakiona baba weko na ubiri wanaona tu ni baba yetu ule wa kawaida. Vyo ule tu yuko pale kunyuma tunamuonaka saa yenye yuko msengle, tunamuona sasa yuko napiga vyo tu ule wa kawaida. Banapuuzia ile maneno sasa mapepo zinawafuata, ndio nakuta katoto ka pasteri ni michepuko kashindikana kakuenea. Ni kwa sababu gani? Hakakujitia koya, akakusamini mafuta ya baba yake. Mungu akusaidie sana. Lakini après dire pastere na nazalaka pastere kama watoto yake wanaheshimia ile mafuta yenye iko mumwao. Haleluya. Useme oh, kwa chini nilitamka pastere musoko, tunatamkana mubisi akanifunyanga nikasema pastor unanifunyanga, ngwambia tafadhali kijana tafadhali. Njoo akifika mobili unaona safi haiko tena pastere. Hata kama unaishi maisha moya naye, angali kitu pastere, angali kitu mtumishi wa Mungu. Jifunze kumheshimia. Njoo kwenye Bakatolike balibaibia siri pale. Jua ni bafilosofi, bapadiri wao wanasema ukishakuwa pastere, apadiri s'il vous plaît. Wanakutosha mu maisha ya kawaida, ekleze na kudote, wanakutilia kuvaa. Ndio maana unaona padiri akipita mkati watu wanatetemeka, padiri, padiri. Ba mama wote wanakia wanapenda padiri ba muguzi. Sasa wewe unadharau pastere juu mnatembea naye, unamkuta sio mubisi, unamkuta sio msoko, unamkuta nana kia. Mungu aturumie sana. Haiko juu tunaishi maisha mwanzo utadharau mtumishi wa Mungu. Na ndio maana uwezo ingekuwa batumishi nao wangekuwa na kuvaa yao, juu msikuwe mnabadharau. Kuvaa ya mapasteur na familia zao. Tunamuonaka unaka saa yote, ndio maana unaendako unafanya nini? Ndio maana watu wanamdharau. Unaona mtu yuko anahubiri hapa, anahubiri unamheshimia. Juu nanitamka mrestaurant na mimi niko nasema 4 sawa ya supu. Njoo na sasa tena mtumishi. Niko tu mtumishi. Haleluya. Wewe uniheshimie tu. Haiko kwa juu tunaishi maisha ya sawa sawa. Ndio kusema tena siko mtumishi. Na mimi utanitamka mrestaurant, na mimi utanitamka mubisi, utaniona kumai, na mimi utaniona kusaa ingine niko msengle. Haiko ndio kusema sasa siko tena mtumishi. Ningali kitu mtumishi wa Mungu na heshima yangu ibakie pale pale. Hata kama mtumishi ataishi maisha mwana we, angali kitu mtumishi wa Mungu. Usianze sasa msarau. Kumi pastere nana kwa hawa hivi na.